La Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kushirikiana na shirika la viwango TBS wamekamata shehena ya mifuko mbadala iliyozalishwa chini ya kiwango katika kiwanda cha Alhasib Jewelers kilichopo Jeti Lumo, manispaa ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Andrew Simbila na taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi katika kiwanda hicho, mkurugenzi wa NEMC Mhandisi Samuel Gwamaka ameeleza tatizo hilo limekuwa chanzo cha wazalishaji wengi wa ndani wanaofuata sheria mifuko yao kutouzika.
Sasa tukawa tunatafuta kwa nini haiuziki. Kumbe sababu ya kutokuuzika ni kwa sababu kuna wazalishaji wa ndani ambao wao wanazalisha usiku, na wakizalisha usiku ile mifuko ya GSM chini ya 70 wanapeleka usiku kwenye masoko na hasa maeneo ya Kariakoo. Na ukifika pale Kariakoo hata ukiuliza hii mifuko inatoka wapi, huwezi kujua inatoka wapi. Kwa sababu kwanza haina lebo.
Dr. Gwamaka amesema kwa sasa mkakati wao ni kuhakikisha wanadhibiti changamoto hiyo nchi nzima, huku mkurugenzi wa TBS Dr. Athman Ngenya akihimiza wazalishaji kufuata sheria na taratibu za nchi.
Lakini kama nilivyokwisha sema, huu mkakati ni endelevu. Ni endelevu kwa maana ya kwamba sasa hivi tunavamia nchi nzima, sehemu zote, mipaka yote. Na tunawaonya wale wote wanaofanya hiki kitu. Huyu hapa sasa hivi tunampiga faini. Faini kubwa tu, sawa, kwa sababu kanuni inazungumza wazi. Akikutwa anazalisha ni milioni 20 mpaka bilioni 1.
Wafate sheria ili tuweze nchi iweze kwenda vizuri. Kinyume cha kutokufuata sheria, madhara ni makubwa sana. Kwa mfano kama hii hapa sasa, consignment hii yote iliyoko hapa ikiingia Kariakoo ni mzigo mkubwa sana. Wajitahidi kwa kweli wazalishaji wa ndani wafuate taratibu za nchi, vinginevyo ni kazi kubwa sana, wanarudisha nyuma maendeleo ya nchi.
Sambamba na hilo, mmiliki wa kiwanda hicho anatakiwa kulipa faini ya milioni 35 ndani ya siku 14 kutokana na kukutwa na makosa katika uzalishaji, usambazaji pamoja na kutofanya tathmini ya athari za mazingira.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.